Naitwa Apostle Johanessjohn. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nimekuja na mada nzuri ambayo nataka nikufundishe mtu wa Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia maandiko yanasema hivi kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia maandiko yanasema hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na leo tuna mada inayosema hivi kwamba kanuni 6 za kumjua Mungu zaidi. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unatafuta hivi, nifanye nini ili ni Mungu nimjue zaidi? Nifanye nini ili nianze kupendwa na Mungu? Nifanye nini ili Mungu awe rafiki yangu? Kwa sababu Mungu anakuambia ni pendo na anapenda watu na wewe ni mtoto wake. Sasa ufanyeje ili umjue Mungu zaidi? Na kadri unavyozidi kumjua Mungu zaidi, ndivyo anavyokuwa rafiki yako, ndivyo anavyokuepusha na mabaya, ndivyo anavyozidi kukutengeneza na kukuandalia makao ya kudumu. Ndio maana siku moja Yesu aliulizwa kwamba hivi kweli tukifa tukiondoka tutaenda wapi? Lakini Yesu akawaambia kwamba nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, na yasingekuwepo ningewaambia. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe kanuni za kumjua Mungu zaidi, kuishi kwa furaha na amani hapa duniani, kufanikiwa na kutajirika hapa duniani, lakini huku ukiwa na uhakika kwamba lazima uende mbinguni. Na mimi nakupa uhakika, ukizingatia kanuni hizi lazima utafanikiwa hapa duniani, lakini pia utaenda mbinguni. Kitu cha kwanza kabisa ni kuacha mabaya, maovu au dhambi. Dhambi ni kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha watu wengi kwa watakatifu, kikwazo cha watu wengi kumjua Mungu, kikwazo cha watu wengi kupokea kutoka kwa Mungu, kikwazo cha watu wengi kuishi kwa amani, furaha na bila mashaka yote hapa duniani. Ukisoma Warumi sura ya 6 mstari wa 23 hadi 24, I mean 22 hadi 23, utaona jinsi Mungu anavyotuambia. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Mstari wa 23 anasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kumbe unapotenda dhambi unajitenga na Mungu. Unapotenda dhambi unamkaribisha adui kuingia kwenye maisha yako. Unapotenda dhambi utakosa amani hapa duniani, na mwisho wa mwisho utaishi kwa mashaka, kwa sababu unakuwa umefungulia milango ya giza na huku Mungu akiwa pembeni. Kwa sababu kumbuka, malaika Mungu hapendi uchafu. Unapotenda dhambi unakuwa mchafu. Unapokuwa mchafu, Mungu anakuacha, anaenda pembeni. Na leo nataka nikwambie, acha mabaya, acha dhambi, na hiyo ndo kanuni pekee ya kumjua zaidi na kupendwa na Mungu. Kanuni ya pili, lazima uzingatie dini ya kweli. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani kuna madhehebu mengi, kuna dini nyingi, kuna watu wengi wanaanzisha madhehebu kila kukicha, na muda mwingine usipokuwa makini unaweza uchanganyikiwe, niende wapi, nipite wapi, nifanye nini ili niweze kumjua Mungu, kupendwa na Mungu na kuona ufalme wa mbinguni. Inawezekana unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, unafanya kila kitu madhabahuni, madhabahu mbalimbali, lakini je, kweli unamhudumia Mungu? Kweli unafanya kazi ya Mungu? Kweli unajitoa kwenye dini safi? Nataka nikuoneshe kitu hichi kimoja. Hapa Yesu mwenyewe alieleza dini ya kweli, dini safi, dini isiyo na mawaa ni ipi? Na hapa leo ukijua, najua utaenda na neno ambalo litakusaidia maisha yako yote ili uje kumwona Mungu na kufanikiwa na kujua kwamba hakika nilifanya kitu cha thamani sana hapa duniani. Nasoma Yakobo 1 mstari wa 27. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Ni kweli umeenda kanisani sana, ni kweli umeombewa sana, ni kweli umetoa sadaka sana, ni kweli umefanya hayo yote, lakini je, unaenda kuangalia yatima na wajane?
Kwa sababu ukisoma Isaya kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 anakuambia hivi kwamba jioshe, jitakase, yaache mabaya yote, kawajali yatima, kawajali wajane na wale waliodhulumiwa, usiwadhulumu na wewe usiwe ni chanzo cha dhuluma kwao. Alafu baada ya hayo yote ndo ujioshe na ujitakase. Kwa sababu pale anaonesha kwamba makutano ameshachukia ya watu, kwa sababu ameshageuza kisogo. Muda mwingine utaomba maombi mengi lakini hatojibu. Na akasema sadaka zako ameshazikataa, sasa zimeshageuka zina damu, zinatoa harufu mbaya. Ndio maana akazungumza akasema hivi kwamba dini iliyo safi, hapa mwenyewe Yesu alisema kupitia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kumbuka, unapoangalia wajane, unapoangalia yatima, wale hawana msaada wowote, hawana baba, hawana mama, hawana mme, hawana mke. Sasa wale ina maana ni watu ambao wanahitaji msaada wako. Usipowasaidia, Mungu hawezi akatoka mbinguni kuwasaidia. Unapowasaidia wewe, unafanya kazi ya Mungu, na hapo utazidishiwa baraka zaidi, hata kuliko kutoa sadaka, hata kuliko kufanya chochote. Sisemi usitoe sadaka, sisemi usitoe fungu la kumi, sisemi usitoe zaka, lakini kwanza hao watangulize. Ndio maana Mungu akasemaje, ukishamaliza hayo basi leta sadaka yako, leta dhabihu yako, na jioshe, ujitakase, na hakika Mungu atakuwa upande wako. Lakini kitu cha tatu, lazima utengeneze na majirani. Utengeneze na majirani, uache mabaya, uache kuwachukia majirani, uache kuwanenea vibaya majirani, uache kutokuwa mgomvi, mkorofi. Muda mwingine nafikia hatua kwa sababu ya ubinadamu, mtu yeyote anapokosea au mtu yeyote hujamuelewa, unawanena ya vibaya watu, unawasemea watu vibaya, unawachukia, muda mwingine unawabeba moyoni. Kila wakati unakuwa na maumivu juu ya mtu fulani aliyewahi kutesa, aliyewahi kufanya mabaya. Ni kweli alikuumiza, ni kweli alikutesa, lakini unapozidi kushikilia mateso, anayeumia ni wewe, si yeye. Anayepata dhambi ni wewe, si yeye. Anayejitenga na Mungu ni wewe, si yeye. Nataka leo anza kubadilika. Ni kweli unapitia maumivu, ni kweli umeteswa sana na hao watu, lakini hata kama ni mtu mbaya alikufanyia kitu kibaya, usimchukie, usimbebe moyoni, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba unapoangalia kibanzi cha mwenzako, wewe kwako kuna boriti. Utafanya nini? Ina maana utajitenga na Mungu. Alafu pia nataka nikwambie kanuni ya tano. Kanuni ya tano ni usihukumu, usije ukahukumiwa. Watu wengi hapa duniani tuna kasumba na tunapenda kuwahukumu wenzetu. Tunaamini kwamba wao si sahihi, wao wametukosea, kwa hiyo wanafaa kufa. Muda mwingine unamwazia mabaya adui yako apate ajali afe, lakini maandiko matakatifu Mithali inasema hivi kwamba usimwombee maadui yako vibaya, wala usifurahi juu ya adui yako angukapo, ili Mungu asije akageuza hasira yake ikakuangukia wewe. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anasema hivi kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile ile hukumio ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Nataka nikuulize hivi, wewe umewapimia watu wangapi kwa sababu ya mabaya yao? Usije ukathubutu, au ni mtumishi mmoja fulani hujamuelewa, usimhukumu. Au ni mtu yeyote jirani yako, usimhukumu. Au ni adui yako, usimhukumu. Au ni mfanyabiashara wako, mfanyakazi wako, au mtoa huduma kama ya kwako, usimhukumu. Unapomhukumu mwenzako eti kwa sababu unahisi hajakamilika, lakini wewe una uhakika gani umekamilika? Kumbuka Mungu anasema hakuna mkamilifu hapa chini ya jua, na mbele za Mungu hakuna mkamilifu, ila tunakamilishwa kwa sababu ya neema tu. Tunapata mafanikio kwa sababu ya neema tu. Tunapata kibali kwa sababu ya neema tu. Tunapata kuishi kwa sababu ya neema tu. Tunafanikiwa hapa duniani kwa sababu ya neema tu, si kwa ujanja wetu, si kwa akili yetu, si kwa ukamilifu wetu, wala si kwa haki yetu. Nataka hicho kitu kizingatie, ili maisha yako yasije yakapotea njia panda, ukahisi unamuomba Mungu, unakesha kanisani, unafunga sana, unaimba sana, Unaomba sana, lakini matokeo yake uje uangulie au uambukize au mimi uambulie moto wa milele. Lakini kitu cha tano au kanuni ya tano ni jitabilie mema. Ni mara ngapi umejitabilia mambo makubwa hapa duniani? Ni mara ngapi umejinenea mambo makubwa hapa duniani? Kulingana na maandiko matakatifu, Mithali sura ya 18 mstari wa 20 hadi 21, nataka nikusomee hichi kitu ili ujue kuna nguvu gani katika kujinenea, kuna nguvu gani katika kujitamkia, kuna nguvu gani katika kujibariki. Unapokuwa unajibariki, unajiwazia mema, unajinenea mema, unatenda mema kwenye maisha yako, unajitabilia mema, hakika utafanikiwa sana. Ndio maana ukiwa kwenye mafundisho yote ya kiimani au unapokuwa kwenye dhehebu fulani, unaambiwa tamka nimepokea, tamka nimebarikiwa. Kwa nini unaambiwa wewe utamke? Kwa sababu kuna nguvu ndani yako, usipoiachilia hautopokea chochote. Usipotamka imani hapa haijakamilika. Usipotamka kupokea kutoka kwa Mungu ni ngumu. Kwa hiyo Mungu amekupa hayo mamlaka kwenye ulimi wako, amekupa uwezo, amekupa nguvu, amekupa unabii wa kimataifa. Unao uwezo wa kunena lolote usiku wa leo likatokea. Unao uwezo wa kunena lolote jioni ya leo likatokea. Unao uwezo wa kunena lolote asubuhi ya leo likatokea. Unataka nini kwenye maisha? Unataka kuwa nyota inayong'ara hapa duniani, kwenye usanii, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Unataka kuwa nyota, unataka mtoto, unataka biashara, unataka kazi, unataka cheo, unataka kibali mbele za watu. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, leo maneno yako, kauli yako, mdomo wako, mazungumzo yako, matamshi yako yana nguvu kubwa ya kubadilisha giza kuwa nuru, kubadilisha mateso kuwa furaha, kubadilisha kuhangaika kuwa kufanikiwa, kuhangaika maumivu kuwa furaha kwenye maisha yako. Soma hapa Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mazao ya midomo yako. Ndio maana unaweza ushangae msanii anapoimba, anapotumia tu mdomo anafanikiwa. Ni mhubiri au ni mtumishi wa Mungu au ni mtu yeyote, msanii yeyote tu, anapotumia mdomo anaweza kufanikiwa. Chukulia, piga picha ya watu wangapi ambao wamefanikiwa kulingana na midomo yao, maneno yao. Wewe unasubiri nini? Kwa nini unateseka? Kwa nini unazidi kuhangaika? Kwa nini unazidi kusumbuka? Kwa nini muda mwingine unawaonea wivu wenzako? Kwa nini wewe usitumie kinywa chako kufanya jambo? Unachotakiwa hapa duniani ni kutoogopa. Kumbuka, una muda mchache wa kuishi hapa duniani. Unapotembea kwa woga, ina maana utapata nini hapa duniani? Unapozidi kuwa moga, utafanikiwa lini hapa duniani? Utachanua lini hapa duniani? Utaacha lini historia ya kudumu hapa duniani? Utafanya kitu gani? Kumbuka, wale unaowaogopa wanakuogopa, ila kwa sababu na wasiwasi unateseka. Kinachokutesa sio wachawi, sio waganga, sio washirikina, ni wewe mwenyewe kwa sababu ya kujitenga na Mungu. Unapoogopa ile ni dhambi, kama uasi, kama uchawi, kama ushirikina. Acha woga, anza kujiamini, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya Mungu. Tamka chochote unachokihitaji hapa duniani. Unataka nini? Nataka nikuulize. Ndio maana mstari wa 20 na 21 anasema hivi kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Nataka nikwambie mauti na uzima. Watu wengi hapa duniani, mbali na kuomba, mbali na kukesha, mbali na kuhuri, mbali na kwenda kwa waganga, lakini hawajajua siri ya ufalme wa Mungu, siri ya mafanikio ya mtu yeyote hapa duniani. Siri yoyote ya mafanikio ipo kwenye sauti yako, ipo kwenye mdomo wako, ipo kwenye maneno yako. Leo tamka nitaishi, sitokufa. Leo tamka nimebarikiwa, sitolaniwa. Tamka leo ni mtu mkuu hapa duniani. Tamka mimi ni bilionea hapa duniani. Nitaandama na mambo mazuri, nitakuwa na kibali mbele za watu, nitafanikiwa kila mahali, nitainuka na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Nyota yangu itang'ara, maisha yangu yatang'ara, nimestawi.
Na kufanikiwa. Unapotumia ulimi wako kunena chochote unachokihitaji, unafungua mbingu, kwa sababu ndio maana maandiko matakatifu yanasema utakachokifanya hapa duniani, utakachokitamka hapa duniani na mbinguni kimetamkwa na kimefunguliwa, utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa. Sasa maandiko hayajasema atakachokifunga mtumishi wa Mungu hapa duniani na wewe kwako kimefunguliwa, au kitakachofungwa na mtumishi hapa duniani na wewe mbinguni kimefunguliwa. Tunaacha kujua mamlaka ya kimungu aliyotupa, na kila mwanadamu yeyote hapa duniani ni mtumishi wa Mungu, ila tunatofautiana kulingana na kumjua Mungu, tunatofautiana kulingana na uhusiano wetu na Mungu. Na wewe leo unaweza kuwa mhubiri wa kimataifa, na wewe leo una uwezo wa kuwa mtoa mawaidha ya kimungu hapa duniani, na leo unaweza utangaze neno la Mungu bila woga. Unasubiri nini? Usipolitangaza kwa watu, anza kulitafuta, anza kutafuta ukweli, anza kusoma maandiko matakatifu, anza kusoma Biblia, anza kutoteteleka, jenga misingi. Nataka nikupe uhakika, hata uombewe vipi, ina maana itafikia hatua utateteleka, kwa sababu umepandwa kwenye mwamba, hautoota mizizi. Upepo ukija, maji yakija, utaondolewa, utasongwasongwa na mambo ya dunia, kwa sababu hauna neno, hauna utetezi, hauna misingi, hauna chochote kile hapa duniani. Lakini kanuni ya sita na ya mwisho ni sadaka na matoleo. Nataka nikupe uhakika, kitu pekee kilichofanya Ibrahimu kuwa baba wa imani ni sadaka yake, sadaka yake mbele ya Mungu ya kumtoa mwanaye wa pekee. Lakini chukulia mfano wa kina Daudi, walikuwa wanatoa sadaka sana. Mchukulie Yakobo, akasema alipolala akaamka akasema, kumbe hapa nilipolala kumbe yupo Mungu. Akasema ukiniongoza Mungu, ukiniinua Mungu, nikaenda na wewe kila mahali, kila nitakachokipata nitakutolea fungu la 10. Lakini ukisoma Malaki, nataka nikuoneshe kitu hapa, kitu cha thamani ambacho kitakusaidia maisha yako yote. Ukisoma Malaki 3:10 utaweza kujua ukweli kivipi sadaka ina nguvu kwenye maisha yako. Inaweza kufungulia malango, inaweza kumkinga yule chuma ulete, inaweza kumzuia mwovu kushambulia maisha yako, inaweza kuzuia kila kikwazo chochote kwenye maisha yako. Ukisoma Malaki 10. Lakini pia sadaka unaitoa sehemu yoyote. Ndio maana Mungu alikwambiaje, mahali nilipopachagua mimi. Kwa kumbuka, fuatilia madhabahu ya kweli, ili ukitoa sadaka yako, basi sadaka yako iwe na nguvu, ipokelewe na Mungu. Lakini ukitoa madhabahu ambayo haina nguvu za Mungu, na maana hutoweza kupokea matokeo. Nataka nikwambie hivi kwamba leo anza kumuuliza Mungu ni madhabahu gani ya kweli, ili Mungu akufunulie, uanze kumtolea dhabihu na ili upate thawabu kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukisoma Malaki 3:10 inasema hivi kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, na hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Lakini ukisoma mstari wa 11 anasema nami kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mungu kwa ajili yetu atamkemea yeye alaye. Alaye ni nani? Ni chuma ulete, wachawi, waganga, washirikina, watu wanaobeba mafanikio yako, wanaokutengenezea magonjwa ili wakuibie, wanaofanya vitu vya siri wakakuibia kwa siri. Atawakemea wale walaye. Na akasema wala hawataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ukizingatia kanuni hizi hapa duniani utatajirika na mbinguni utaenda kwa lazima tu. Nataka nikwambie hivi, madhabahu haya ni ya kukupa uelewa na ufahamu wa kumjua Mungu zaidi hapa duniani. Usimjue shetani zaidi, usiwajue watumishi zaidi, wala usipambane sana kujionyesha kwa watumishi.
Pambana sana kujionyesha mbele ya Mungu, kuonesha utii mbele ya Mungu, kunyenyekea mbele ya Mungu, kumsujudia Mungu, kuinama mbele ya Mungu, kumwomba Mungu, kusali mbele ya Mungu na kupambana kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu mwisho wa mwisho, mwisho wa maisha yako hautoenda na mtumishi yeyote, hutoenda na mtu yeyote, hutoenda na binadamu yoyote. Utakuwa mbele ya kiti cha enzi, wewe na Mungu wako. Je, umeandaaje maisha yako? Umeandaaje hatima yako? Kumbuka siku zote imani ni zaidi ya maono, imani ni zaidi ya unabii, imani ni zaidi ya ndoto, imani ni zaidi ya kitu chochote. Na imani huja kwa kusikia au kwa mafundisho. Mafundisho yanakuja kwa neno la Kristo. Leo ukianza kumwamini Kristo, ukianza kupokea mafundisho ya Kristo, ukianza kulihubiri Injili, ukianza kumtafuta Mungu kwenye maandiko na kusikiliza mafundisho ya watumishi ambayo ni sahihi, nakupa uhakika maisha yako hayatoishia njia panda. Lazima utafurahi na kufanikiwa hapa duniani, lakini kisha utaujua na kupata uzima wa milele. Naitwa Apostle Johanessjohn. Usisahau kuacha mabaya na maovu na dhambi. Usisahau kuzingatia dini ya kweli ambayo ni kuwajali yatima na kuwajali wajane. Usisahau kutengeneza na majirani zako na wabaya wako, usiwahukumu. Usisahau kutohukumu ili usije ukahukumiwa. Usisahau kujitabilia mema mazuri na mafanikio. Lakini pia mwisho wa mwisho usisahau kutoa sadaka mbele ya Mungu. Watu wa giza wanatoa kafara nyingi, lakini wewe umetoa sadaka ngapi mbele ya Mungu? Tafakari, chukua hatua. Naitwa Apostle Johanessjohn. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida, kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.